Nirudi kwenye swala zima la madhabahu. Nenda sasa kasome katika Mwanzo 12:7 mpaka 8. Yale maandiko yote matatu. Mtu mmoja asome kwa sauti karibu.
Nitasoma Mwanzo 12:7 mpaka 8.
Ehe.
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Mstari wa 8. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Hai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko akali.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Biblia inamwelezea Abraham kama mtu aliyebarikiwa na Mungu. Na alikuwa ni mtu aliyefanikiwa, tajiri. Lakini kuna stori nyuma kidogo ya Abraham kabla hajafika katika hatua ya kupata ahadi za Mungu za kujua Mungu wa kweli, na walikuwa wakiwa na madhabahu zisizokuwa na Mungu wa kweli. Lakini Mungu wa kweli akataka kumbariki Abraham, akamtoa kule kwao kwenye madhabahu za giza za kwao, akamleta kumjulisha yeye Mungu wa kweli. Na hii kitu ikamsukuma Abrahamu kumjengea Mungu nini? Madhabahu. Na mwishoni mwa andiko hili Biblia inasema kwamba na katika ile madhabahu akawa akifanyaje? Akimuita Mungu, na Mungu naye alikuwa akiitika. Hebu angalia umuhimu wa mtu kama Abraham, anaamua kujenga madhabahu, na katika hiyo madhabahu akamwita Mungu na Mungu akaitika, na kwa hiyo Mungu akafanyaje? Akambariki. Hiyo pointi ya kwanza, najaribu kuonesha kwenye Biblia umuhimu wa madhabahu. Twende katika Mwanzo 26:25.
Mwanzo 26:25 inasema, akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko.
Inazungumzia kujenga madhabahu. Mahali alipojenga madhabahu akamwita nani? Mungu. Inamaanisha kwamba anamwita Mungu ili aweze kukutana naye. Hiyo ina maana gani? Kumbe ina maana ya kwamba kuanzia hii sura ya mstari wa kwanza tuliosoma na huu wa pili, kumbe ina maana ya kwamba Mungu anaitwa na kukutana na mtu kwa njia ya nini? Madhabahu. Uliza mwenzako, una madhabahu? Ina maana kama una madhabahu ni ngumu kukutana na Mungu ili ashughulike na mambo yako. Katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kiroho, na hii ni kanuni ya mafanikio yoyote unayohitaji kwenye hii dunia. Mlango wa kuingia katika ulimwengu wa kiroho na kuchukua vitu katika ulimwengu wa kiroho kutoka kwa Mungu unayemwita wewe, mlango ni madhabahu. Kama huna madhabahu, ni ngumu kupata vile vya rohoni ambazo ni baraka zako. Pamoja? Tuko pamoja? Haya, twende kwenye hili andiko lingine, Mwanzo 35:1 mpaka 3. Taratibu.
Mwanzo 35:1 mpaka 3.
1 mpaka 3.
Nitasoma mstari wa kwanza. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko.
Mungu anamwelekeza nani? Yakobo akamfanyie nini?
Madhabahu.
Akamfanyie madhabahu. Kwa nini? Endelea kusoma.
Yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Yakobo wakati anamkimbia Esau alifika mahali fulani ambapo baadaye paliitwa jina Penueli. Nakumbuka paliitwa jina Penueli. Pale mahali wakati anamkimbia ndugu zake akilala, si mnafahamu hiki kisa? Mpaka nyimbo mnaziimba jamani za Sunday school, sio shule ya Sabato, mnaziimba hizi nyimbo. Yakobo akapambana na malaika, sio nini, si ndio? Hiki kisa mnafahamu. Wakati akiwa pale akaona ngazi, akiwa amelala usiku pale mahali alipokuwa amepumzika, wakati anamkimbia kaka yake Esau, Akaona ngazi ikipanda na kushuka, na ile ngazi akaona ni malaika wanapanda na kushuka. Akamkamata malaika kumwomba ili afanyaje? Ambariki. Ukienda kwenye kisa hiko akashindana, mwishowe akafanikiwa, akabarikiwa. Ndipo alipojibadilishia jina kutoka kuitwa Yakobo mpaka kuja kuitwa Israeli, akapewa jina la baraka. Pale Yakobo, pale mahali pale, Biblia inasema kwamba akapapaka mafuta akapaita Penueli, si ndio? Lakini Yakobo ameshaondoka, ameenda. Baada ya siku kadhaa, Mungu anakuja, anamtokea Yakobo, anamwambia rudi pale nilipokutana na wewe ukajenge nini? Madhabahu. Mungu anamwambia Yakobo. Sasa Yakobo anarudi pale, anajenga madhabahu na kumwita Mungu mahali pale. Maandiko haya yanaonyesha kwa maelekezo ya kimungu umuhimu wa kuwa na madhabahu inayokusimamia kwenye maisha yako, hususani sana kwenye masuala ya kiuchumi na hata biashara. Umeanza biashara kiholela sana kwenye maisha yako, na umeanza shughuli, mapambano ya kiuchumi bila kuwa na madhabahu inayosimamia uchumi wako, inayosimamia biashara yako. Hilo nalo ni tatizo kubwa sana. Madhabahu ni mahali pa muungano au muungamaniko wa rohoni. Ni sehemu ambapo mwanadamu anakutana na Mungu kwa makusudi ya kubadilisha hali za maisha. Mungu anakutana na wewe madhabahuni, na hapo ni mahali ambapo unaweza mkafanya exchange hizo shida zako na matatizo yako maskini pale madhabahuni, ukampa Mungu, alafu Mungu akafanyaje? Akachukua ya kwako akakupa ya kwake ambayo sio shida. Kwa madhabahu ni mahali pa kukutana na Mungu, mahali ambapo pa kufanya exchange rohoni na Mungu. Sasa kama una madhabahu, matatizo yako ya kiuchumi yataenda kwa Mungu kwa njia ipi? Kwa namna gani? Kama huna Mungu na una madhabahu. Katika Biblia kila mtu aliyefanikiwa kwa namna ya kipekee alikuwa na madhabahu iliyomuunganisha naye. Ibrahimu alijenga madhabahu, Isaka alijenga madhabahu, Yakobo alijenga madhabahu, hata Daudi naye pia alifanyaje? Alijenga madhabahu. Alijua hii siri. Sikiliza hii point. Madhabahu ndiyo mlango wa baraka au laana, mafanikio au kushindwa. Kile nilichokisema mwanzo. Ziko madhabahu ovu ambazo ziko kinyume na Mungu, kuachilia uwezo wa kushindwa kwa watu. Kama ikitokea kuna nguvu yoyote, aidha umeshambuliwa na pepo la umaskini, umeshambuliwa na pepo la biashara kufa, fahamu hilo pepo na hiyo nguvu ya giza inatoka kwenye madhabahu fulani. Aliwezi kuja bila amri kutolewa katika madhabahu inayosimamia. Madhabahu inasimamia viumbe vya rohoni na viumbe vya kimwili, na inatoa hatima na inatoa maisha na mwendelezo. Usipojua kuhusu madhabahu na kushughulikia kuhusu madhabahu, wanangu, itakupa shida. Itakupa nini? Itakupa shida. Majini, mapepo, kuzimu na shetani na viumbe vyote hivyo vya kiroho vinapotoka kuja kumshambulia Mkristo au mtu yote kwenye dunia hii, fahamu vinatoka kwenye madhabahu, na hiyo madhabahu ina Mungu wake. Kwa hiyo iko madhabahu ya Mungu shetani, haiko madhabahu ya Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni wewe kujua sasa uko kwenye madhabahu gani, na wewe kujua jinsi ya kushughulika na hiyo madhabahu ambayo wewe upo, ndio inaweza kutoa mafanikio yako na ukafanikiwa. Sijui tuko wote? Hivyo kama biashara yako haina uhusiano na madhabahu, inakosa ulinzi na neema ya rohoni na itashindwa kustawi. Madhabahu ni mahali pa agano kati ya Mungu na mwanadamu, chanzo cha baraka zinazoendelea kizazi hadi kizazi.
Na uwakilishi wa mamlaka ya kiroho juu ya eneo, familia au biashara. Kamata kanuni hii niliyokupa ya kwamba kila mafanikio ya kweli yana mizizi katika madhabahu. Swali ni je, madhabahu ipi inayokusimamia? Kama huna, ndipo unapofeli. Kama huna madhabahu inayokusimamia, unafeli kwa sababu yanapoachiliwa mapepo duniani kutoka kwenye madhabahu ya shetani kutangaza umasikini, kutangaza kufeli kwa watu wa Mungu kama ninyi, na hauko sawasawa na madhabahu ya kimbingu, wewe unaenda na maji. Ndio hivyo unakutana na mkwamo. Una nia ya kutenda kilicho sahihi, lakini inashindikana. Sijui tuko pamoja? Na lazima kujiuliza kwamba na wewe je, ikiwa una madhabahu inayokusimamia, uhusiano wako na hiyo madhabahu ukoje? Navyo vinamata sana katika mafanikio. Kama utasema ya kwamba mimi nina madhabahu inayonisimamia, ambayo madhabahu yangu ni ya Mungu aliye hai wa mbinguni, Yesu Kristo, si ndio? Kuna vitu vitatu vinahitajika na vinahitajika vihusiane na wewe katika madhabahu. Ukisema hicho, nitakuuliza jambo la kwanza ya kwamba sawa, umechagua madhabahu ya Mungu aliye hai wa mbinguni Yesu Kristo, si ndio? Ndio nataka ikusimamie. Uhusiano wako na huyo Mungu wa hiyo madhabahu ukoje? Hiyo la kwanza. Alafu la pili, katika madhabahu kuna makuhani. Kuhani anayeunganisha nini? Mtu na Mungu. Uhusiano wako na huyo kuhani uko vipi? Alafu ukishamaliza hapo, itakuja kingine. Je, madhabahu hiyo ipo hai kutenda kazi kwako au haitendi kazi? Yaani unajua kuna watu madhabahu inaweza ikawepo lakini isifanye kazi kwenye maisha. Kwa sababu gani? Mhusika mwenyewe aiactivate, haifanyi kuwa hai kwa ajili yake. Na unaifanya kuwa hai kwa njia ngapi? Mbili. Ya kwanza kuitumikia hiyo madhabahu, ya pili kutoa sadaka za madhabahu. Madhabahu inakuwa hai kwa ajili yako, unakuwa una activate. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi madhabahu niliyosimamia ni ya Yesu Kristo Mungu aliye hai, cha kwanza sawa, madhabahu ni ya Mungu aliye hai ya Yesu Kristo, si ndio? Vizuri. Nitakuuliza, je, uhusiano wako na huyu Yesu Kristo ukoje? Hiyo ya kwanza. Ili utetewe na madhabahu ya Mungu aliye hai ya mbinguni, ambayo leo ndo nataka tuiachilie kwenye maisha yetu, si ndio? Cha kwanza, lazima uhusiano wako na Yesu Kristo uwe mzuri. Umwamini Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Alafu nikishatoka hapo, cha pili, uhusiano wako na kuhani anayehusika kwenye hiyo madhabahu ikoje? Hii inakuja sasa wanaoita malezi ya kiroho. Hauwezi ukafanikiwa kwenye uchumi wako, biashara, bila kuwa na msimamizi wa kiroho, mchungaji, kuhani anayekuunganisha wewe na Mungu, mahali pako pa faragha kwa mtu huyo unaweza kumweleza akachukua mambo yako katika madhabahu, alafu mambo yakachange. Kuhani lazima awepo, anayehudumu kwenye hiyo madhabahu, ambaye atasimama katikati baina yako na Kristo. Kama kuhani asingehitajika, basi Yesu asingewatuma mitume wake 12 kuunganisha ulimwengu na yeye. Basi na wale mitume 12 wasinge raise wengine wakawatuma. Unamhitaji mtu ni atakaye kulea kiroho katika madhabahu uliyoiamini, akuunganishe wewe na Mungu. Lakini hapo pia itaangaliwa uhusiano wako na huyo mtu ukoje. Iko hivi, ngoja nikupe siri. Kama una madhabahu kuna shida, lakini kama utakuwa na madhabahu ambayo ni ya Kristo alafu huna huyu kuhani, kuna shida. Au utakuwa naye ukienda naye vibaya, umefeli. Nakueleza ukweli. Ndio sababu viongozi wa kiroho wana uwezo wa kukufuta na kukuachia.
Wewe si unaenda kwa kila mtumishi tu. Kila mtumishi tu. Na sadaka zako ni utanisamehe, utanisamehe. Sio lazima madhabahu ni Yesu Kristo umeisimamisha kwenye maisha yako. Yesu ndio Mungu wa hiyo madhabahu. Lazima uwe na kuhani wa madhabahu, mtu wa Mungu anayesimama katikati. Hapo kuna malezi ya kiroho mwanangu. Hiyo mnaweza mkaichukulia kawaida. Wengi wanaoachana na hiyo kitu hawafanikiwi. Yaani ukiwa Mkristo umeokoka, ule ni mtumishi wa Mungu, mchungaji, wewe kuyanga bila baba kiroho. Kuna siku utalipata unaniambia baba, nimeelewa. Nimeelewa. Hauwezi kwenda bila baba, utakwama. Hauwezi kwenda bila mchungaji anayekulea kiroho, bila mtumishi wa Mungu anayesimamia maisha yako. Huwezi kwenda mwanangu. Kwa hiyo, na kama unaye, hakikisha uhusiano wako na yeye unakuwa kila siku ni bora. Kila siku ni nini? Kama mtatengana kwenye mazingira ya kimwili, labda maana shughuli zinaenda, wengine ni utume, wengine ni nini na kadhalika. Endelea kumtambua baba yako wa kiroho, lakini pia usije ukatengana naye kwenye mazingira mabaya. Kwa hiyo hao watu ni muhimu sana. Na kwenye malezi ya kiroho hapo nitatia neno vizuri sana. Omba Mungu akuongoze baba yupi anayefaa kukulea. Sio wote wana roho ya ubaba. Sio wote wana malezi yatakao kufikisha mahali. Wengine ni waporaji. Kwa hiyo eneo Mungu akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye madhabahu kuna huyo nani tunaita? Tunaita Bwana. Na nikitoka hapo kwenye madhabahu kuna ile madhabahu kuwa inafanya kazi kwako, iko hai kwako wewe na ikifanya kazi. Hilo sasa ni nini kinachohitajika hapo? Kinachohitajika ni hivi, kinachoangaliwa ni mambo mawili kama nilivyosema. Umesema madhabahu yako ni Yesu Kristo ndio Mungu wa madhabahu. Na kuhani wako labda utasema ni mimi kuhani wangu niko chini ya malezi ya mtumishi wa Mungu Apostle Mathew, si ndio? Kagua uhusiano wake wako wewe na yeye. Hakikisha usina madoa popote. Usitafuta sirini na hadharani. Unajua kuna wengi wanafikiri kukwenda kinyume na mchungaji sirini, si ajui chochote. Mungu anasimamiwa na Mungu. Hapo mko mbele za Mungu, hamko kwa wanadamu. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuwa vizuri mbele za sirini na hadharani kabisa. Ukienda sirini, ukienda kinyume naye, umepungua baraka. Yaani moyo wako ulivyo kwa yeye, uhivi. Sijui umenielewa eh? Cha tatu ambapo activate madhabahu hiyo sasa lazima iwe hai kwa ajili yako. Kama imekufa lazima ifanye kuwa hai. Hilo sasa, je, wewe unaitumikia hiyo madhabahu? Hiyo madhabahu Yesu Kristo unaitumikia? Unaelewa? Unajitoa kwa utumishi wa hiyo madhabahu. Kama mtumishi wa madhabahu unajitoa, tayari madhabahu yako ni ya Kristo na kuhani wako umesema ni Apostle Mathew, sawa, vizuri. Je, hiyo madhabahu wewe unajitoa kwa utumishi wa hiyo madhabahu? Kujitoa kwa utumishi wa hiyo madhabahu sasa ndo inatafsirika kuijenga nini madhabahu. Madhabahu sio ijenga, haiwezi kufanya kazi. Madhabahu ya Kristo pia inajengwa duniani. Tuko pamoja? Nayo inafanyaje? Inajengwa. Kuijenga ni kujitoa wewe kutumika kwa hiyo madhabahu. Alafu sasa tunakuja kuliangalia jambo lingine sasa la mwisho, ili madhabahu iweze kutenda kazi hiyo ya Yesu Kristo. Hilo lingine nimeachana nazo kwanza, nimezungumza hii ya Kristo, ili iweze kufanya kazi hiyo ya Mungu wako aliye hai, Mungu wa kweli, iweze kufanya kazi. Ufahamu ya kwamba sadaka, matoleo, kila aliyejenga madhabahu alitoa sadaka. Mimi nalijua tembea na mimi miaka mitatu sita, si muhimu sana wa masuala ya sadaka, si ndio? Si muhimu sana, lakini kwa wakati wa sasa hivi sitataka Kuacha kumtii Mungu kwa kufundisha kuhusu madhabahu. Sitataka kuacha kukueleza njia za matoleo yote ya kimadhabahu yanaweza kufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka sasa ndiyo inayoshikilia yale unayo exchange kwenye ile madhabahu. Mfano, leo hii si umekuja hapa, yamkini umekuja kwa Mungu ambaye ni Yesu Kristo na unataka atende kitu kwa mtoto wako, umemweleza usipeleke ombi au usipate huduma yoyote ya kiroho bila kuambatanisha sadaka katika madhabahu. Nakuelezea mimi huko nyuma, najua katika utumishi wa Mungu kuna level za kupevuka kiufahamu, najua hivyo. Mimi nilianza nilikuwa na miaka 14, mtoto mdogo sana. Masuala ya sadaka nilikuwa sihubiri kabisa, lakini niliona tofauti kwa kipindi nilipoanza kuzungumzia sadaka na kutokuhubiri sadaka, kutokuwafundisha watu kutoa. Nilikuwa na kanisa masikini kupita kiasi. Alafu sasa kwenye hicho kipindi kuna washirika walikuwa wanajiongeza wenyewe, nikashangaa kuna vitu fulani vilikuwa vinatokea. Ilikuwa unakutana na mshirika mwingine anakuja anakuambia, baba, niko mbele zako, nimekuja nataka uniombee kwa Mungu na ninataka mwaka huu Mungu anipe ndoa. Akimaliza kuniambia maneno mengine, si unashangaa kaachia sadaka. Mimi nilikuwa sipendi. Kama kuna watu humu nafikiri nakumbuka nilikuwa nazikataa hizo sadaka, si ndio? Sikataga kabisa, nilikuwa sipendi. Sasa inatokea yule mtu anasema, yaani hii baba ndio nimeiweka, mimi sitaichukua. Nilipotoka nimeelekezwa na Mungu, nikija ukiniombea niombi sadaka yangu ndio hii. Anaondoka anaiacha pale pale. Nakaa natulia, sasa hivi vitu nikupokea hela wakati wengine sipendi. Nasema sipendi, sasa ni vitu gani? Kuna kitu naambia ichukue hiyo fedha. Nikiichukua Mungu akaniongoza kwenye matumizi yoyote, na kuambiaje huyo mtu achukue raundi ile kitu anapata. Sasa nilikuwa nashangaa. Sasa ni kitu gani? Nikaanza kupimia wale wasiotoa sadaka na wale wanaotoa. Nikagundua basi, siku moja washirika wangu walishangaa nikisimama nikiliongea hilo jambo, nikasema hili nimelitazama kwa kina, nimegundua ni hakika na kweli, maombi yako lazima yasindikizwe na sadaka ya madhabahu kwa ajili ya hayo maombi. Hilo nikalipitisha, nalifundisha mpaka leo na nalisema mpaka leo, ni kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa la tatu nini? Ni sadaka. Sasa leo unapoenda kuiunganisha biashara yako na madhabahu, cha kwanza kuna vitu vya kuzingatia. Kama uhusiano wako na Mungu wa madhabahu ambaye ni Yesu Kristo tunayemtumia leo kukutoa hauko sawa, lazima upatane na Mungu huyu Yesu Kristo wa madhabahu. Nitakuunganisha naye, ni kumwamini tu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yako, alafu kisha useme nampokea yeye katika maisha yako. Alafu la pili ni lazima upate malezi ya kiroho. Tuko pamoja? Useme mimi kanisa langu ni fulani na mchungaji wangu ni fulani na nitakuwa na sali hapo. Upate malezi yote ya kiroho. Alafu la tatu, husiana vizuri na huyo mchungaji. Tuko pamoja? Usiwe mnafiki mbele zake, ulivyo hadharani na sirini ndio hivyo hivyo jinsi. Alafu ikiwa ulipita kwenye maeneo yoyote ulihusiana vibaya na watumishi wa Mungu, hata mtumishi wa Mungu ndio vimekushika. Bwana Yesu asifiwe. Tubu, alafu leo kwa kuwa ni jambo la kiufunuo, kuna damu ya Yesu Kristo ya kufuta hiyo dhambi. Kama ni mwanangu uhusiana na mimi vibaya, hiyo mimi nishaisamehe tangu nilikuwa mjamani. Yaani nataka ufanikiwe kiuchumi hapo ni hapo kuisamehe. Hiyo nishaisamehe, ila sasa uende vizuri. Haina haja atakuja kuniambia baba nilisema vibaya, baba nilisema vibaya, haina haja, nishakusamehe. Haleluya. Hiyo nishakusamehe. Kwa hiyo usirudie tena, ufahamu na kifungo kiko hapa.
Uende vizuri na ukatoke kwa jina la Yesu Kristo. Miezi mitatu ya Bwana aliyosema nataka ufanikiwe. Haleluya. Nataka Bwana afanye vitu vikubwa sana kwenye maisha yako. Na kupitia huduma ya leo Mungu anaenda kutenda. Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa, kama kuna mazingira ambayo hayakuwa vizuri katika hatua hizi nilizosema, unaweza kufanyaje kutengeneza? Kuna madhabahu mbaya inayokusumbua kwenye maisha yako, kama nilianza kuongelea mwanzo kabisa. Leo tunataka twende tukaivunje yote, na itakuachilia na haitaendelea kwako kabisa. Sasa leo tutafanya vitu vingapi? Cha kwanza kutubu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya cha kwanza kutubu, alafu cha pili tutaingia kwenye maombi mazito ya deliverance, kuvunja hizo madhabahu zote, madhabahu za kifamilia, za kiukoo. Kama kuna laana katika ukoo inakufuatilia umaskini, kwako imekatika, lazima kwako ikatike kwa jina la Yesu Kristo. Na baada ya hapo, unapotoka kafanyie kazi haya mengine ndio kuelekeza kuwepo katika nini? Katika madhabahu. Haleluya. Alafu leo hii utatoa sadaka yako kwa ajili ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya kwamba umejiungamanisha na madhabahu ya Kristo na unaiweka kuwa mlinzi, msimamizi kwenye maisha yako. Ninakwambia baada ya miezi mitatu na ukatembea katika haya niliyofundisha, niliyokuambia, kama isipotokea changes za uchumi wako uliohudhuria leo, umepata siku 3 kutoka hapa, kuna watu wataenda kupata mambo ya kushangaza kwenye maisha yao. Kama ulikuwa una kazi, unaenda kupokea kazi. Ulikuwa una biashara, unaenda kuanza biashara na inakuwa kwa kasi. Baada ya kubadilishwa kibiashara, kiuchumi, katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wanasema amen? Mpigie Bwana Yesu makofi na kushangilia kwa shangwe. Somo hili ni refu sana, lakini kwa kuwa nitakupatia kitini kinachohusiana na haya. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza sio leo, lakini lazima nikupatie kwa sababu sisi tuko na wewe na mawasiliano yako tunayo. Usijali, nitakupatia ili ukasome vizuri sana kwa kina kuhusu madhabahu na kuunganisha biashara yako na madhabahu. Hakuna kurasa nyingi, kurasa 4 tu nilisema nitakupatia. Kurasa 4 tu. Umeona? Kasome vizuri na kuna maombi humu. Nenda kayaombe. Tuko pamoja? Nitakupatia bure. Bure kabisa nitakupatia. Nafikiri baada ya ibada hii watahangaika kufanya masuala ya kutoa kopi kopi kopi, kisha watakupa ukasome. Mimi nimekugusia kwenye eneo hili, lakini kuna mambo mengi mengine nimeelekeza na maombi nimeelekeza. Utaenda kusoma, utaenda kufanyia kazi mengine, ukaendelee kusimamia haya niliyokufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka usimame, twende tukauwashe moto.